Yako. Pokea neema ya kukutana wenye viwango mwaka huu. Nenda ukutane na watu wenye viwango kutokea kwenye madhabahu ya kijijini. Nenda ukutane na watu wenye viwango kwa jina la Yesu. Safari za nje ya nchi usipokee kwa jina la Yesu Kristo. Ukutane na watu wenye viwango. Nenda ukutane na watu wenye viwango vya juu. Ninatamka na kutabiri sasa katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, yoyote atakayekuja kwako ana nia mbaya mwaka huu, kwa jina la Yesu, moyo wake uungue kabla ya kukusogelea katika jina la Yesu. Viwango vipya Mungu akukutanisha na watu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atunze mali yako, Mungu atunze vitu vyako katika hiyo. Pokea viwango vipya, pokea viwango vipya kwa jina la Yesu, pokea viwango vipya kwa jina la Yesu, pokea viwango vipya kwa jina la Yesu. Ukutane na watu wenye viwango, vuka uende ng'ambo kwenye maisha yako, vuka usogelee ng'ambo ya maisha. Haleluya! Nayo nira itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tunahitaji Roho Mtakatifu, mafuta yako yatuongoze, mafuta yako yatusaidie, mafuta yako yawavute watu karibu na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanatoka nchi za nje wanakufuata, kuna watu wanatoka nchi za nje. Kutana na watu wenye viwango, kutana na watu wenye viwango. Nasema kutana na watu wenye viwango kwenye maisha yako. Watoto wako wapande thamani mwaka huu, watoto wako viwango vyao viwe juu. Ninaamuru tumbo la mtu lililoziba lisizae, nalifungua jioni hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulio na pressure ndani yake ninafungua jioni hii ya leo kwa jina la Yesu. Mikono ya mtu imezuiliwa isishike pesa, ninaifungua jioni hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Ninasema pokea kwa jina la Yesu. Savokotezima hapa masovikatozimasa masovirana sokitazaso.